Usije ukathubutu kuvamia uwanja ili ukamkumbatie mchezaji wako kipenzi hapa Tanzania. Rejea tukio la Juni 7, 2010, mechi ya Taifa Stars dhidi ya Brazil. Ndugu yangu Nageri Kombo aliingia uwanjani kwenda kumkumbatia Ricardo Kaka. Nini kilimkuta? Kweli alifanikiwa kumkumbatia Kaka, lakini kipigo alichokipata baada ya kukamatwa na maafisa usalama wa uwanja hata sahau. Lakini leo nakuletea mwamba mmoja anayesifika kwa kuvamia uwanja mara nyingi. Je, ni nani huyu? Mnamo Julai 11 mwaka 2010, muda mfupi kabla ya fainali ya kombe la dunia la FIFA la 2010 kati ya Uhispania na Uholanzi pale Afrika Kusini, anaonekana shabiki akikimbia uwanjani na kujaribu kuipachika kofia kwenye kombe la dunia kabla ya kukamatwa na walinzi kadhaa. Shabiki huyo ni Jaume Marquet maarufu kama Jimmy Jumper, mzaliwa wa Machi 14 mwaka 1976 huko Sabadell, Catalonia nchini Hispania. Kusudi la Jimmy ni kujipenyeza kwenye hafla kuu za michezo kijamii na kitamaduni ili kufanya vituko vyake ambavyo kimsingi hulenga ajenda fulani. Aliwahi kusema, "Nilizaliwa kuwa maarufu, lengo langu ni kufanya umma ucheke na kubadilisha kila mechi kuwa onyesho, nikiigiza bila shaka." Akiwa ni shabiki mkubwa wa Barcelona katika nusu fainali ya mwaka 2005-2006 UEFA Champions League kati ya Villarreal na Arsenal FC, alizamia uwanjani kipindi cha pili, akamkimbilia nyota wa Arsenal Thierry Henry na kumtupia jezi ya FC Barcelona yenye jina Henry na nambari 14, ambapo baadaye tarehe 25 Juni 2007 Henry alisaini Barcelona. Kilikuwa ni kama kisa cha kumshawishi Henry ajiunge na timu yake kipenzi. Hakuishia hapo. Mnamo 2011 wakati wa mpambano wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa kati ya FC Barcelona na Real Madrid, mvamizi wa uwanja aitwaye Jimmy Jump alikimbia uwanjani akiwa amevalia shati iliyoandikwa Qatar 2022. Hii ilikuwa baada ya Qatar kushinda ombi la kuandaa kombe la dunia. Kwako mdau, je, utavamia uwanja kumkumbatia mchezaji wako kipenzi? Dondosha komenti yako hapa chini.